Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, leo Zenj TV Online imefika katika eneo la tukio ambapo mtoto wa Nasari Kisauni amepata ajali baada ya dereva wa Vespa kukaidi kusimama katika msafara na wenzake wakiwa wamesimamishwa, lakini yeye hakuweza kusimama, ndipo alipoweza kumgonga mtoto huyo na kumpasua sehemu ya kichwa. Mpaka sasa mtoto amepelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kupata matibabu zaidi. Nao mashuhuda wakisimulia tukio hili kwa hasia.
Pata ajali, kwa hivyo aliumia sehemu za kichwa hapa, lakini tukatolewa hospitali akaambiwa bado aje zake nyumbani. Kufika nyumbani mtoto hali inaendelea bado vibaya. Tumefika jioni damu bado inachurizika. Kabidi ndo akaja kumchukua tena mara ya pili ndo amemla kumlaza.
Ajali ya jana ilinisikitisha sana kwa sababu mimi nakaa Kisauni hapa. Jana nilikuwa hofu katika pirika zangu, nikaona bora nije nikae barabarani kwa sababu hatuna wasimamiaji hapa.
Zebra imefutika kama tunavyoona katika barabara yetu, ilikuwepo lakini imefutika. Sasa wananchi wenyewe kwa mapenzi yao na watoto wao wakajitolea wenyewe kukaa barabarani ili kufanyaje, kusimamisha gari ambazo zinapita kwa ajili ya watoto kukata pale.
Tunahitaji matuta kwa sababu watoto ni wetu na ni wadogo, ambapo gari zinakwenda mwendo wa kasi inakuwa ni mtihani kwa watoto. Kwa hivyo tunaomba hili lichangamkie, tupate leo msaada wa matuta. Hilo ndio ni muhimu kwetu sisi, kwa sababu tunaona sisi wazazi, watoto ni wa kwetu wanaombuka barabarani. Kwa hivyo tunaomba serikali tufanye jambo hili ni muhimu, tupate leo msaada. Na hatimaye hata madereva kama utasimamisha na kuwa hawasimami, wanaenda mwendo mbaya kabisa. Kwa hivyo watufanyie uhisani na imani, watufanyie yani yale matuta japo ni mawili matatu kwa ile eneo la skuli tunahitaji. Ajali ya jana mtoto alikuwa ni mjukuu wangu, lakini mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nishatoka nyumbani, maana nashughulikia watu wa nasari, lakini ndo natoka muda mapema, nikaja nikasikia tu mtoto mmoja wa nasari kapata ajali. Kwa hivyo aliumia sehemu za kichwa hapa, lakini tukatolewa hospitali akaambiwa bado aje zake nyumbani. Kufika nyumbani mtoto hali inaendelea bado vibaya. Tumefika jioni damu bado inachurizika. Kabidi ndo akaja kumchukua tena mara ya pili ndo amemla kumlaza.
Kwa jina naitwa Zaituni Ali Mwalimu, ni mkaazi wa shehia ya Kisauni. Tukio lililotokea jana kwa kweli limetusikitisha kama wananchi wa kijiji cha Kisauni, kwa sababu zebra imefutika kama tunavyoona katika barabara yetu, ilikuwepo lakini imefutika. Sasa wananchi wenyewe kwa mapenzi yao na watoto wao wakajitolea wenyewe kukaa barabarani ili kufanyaje, kusimamisha gari ambazo zinapita kwa ajili ya watoto kukata pale. Watujengee matuta, watuwekee matuta kwa sababu zebra hata zikawepo, na tunasikia baadhi, kwa sababu wengine wanasema sasa mimi ikiwepo hiyo, hata ikiwepo hiyo zebra iwe Zanzibar, ikiwepo mimi napita napiga mtu chuma kimoja. Kwa hiyo zebra nadhani hawaizingatii. Lakini pakiwekwa yale matuta, mtu hawezi kutoka kuna gari lake mbio akaribisha kwenye tuta akatafuta kupata ajali ya makusudi. Lazima atapunguza mwendo na wanafunzi watapata kupita. Kwa hiyo tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ituwekee matuta katika eneo hili la Kisauni kwenye barabara hii ambayo wanafunzi wanapita ili kuweza kupunguza ajali za barabarani kwa watoto wetu. Kono kwenye hilo nataka ikitokea kama kutakuwa na mchango tutachangia kwa sababu ya hiyo, kwa sababu kama ni ajali hatujaanza jana wala leo, na serikali wanaona kwa ikiwa ni mchango wa pesa, ikiwa ni mchango kuja kujenga hilo tuta, tutashirikiana nikiwa wanawake na wanaume wa kijiji cha Kisauni ili kuweza kuweka hayo matuta. Ikiwa serikali hawatafanya hivyo, tutachukua wenyewe jitihada hizo za kujenga matuta katika eneo hili la Kisauni.
Ajali ya jana ilinisikitisha sana kwa sababu mimi nakaa Kisauni hapa. Jana nilikuwa hofu katika pirika zangu, nikaona bora nije nikae barabarani kwa sababu hatuna wasimamiaji hapa. Nikaona bora nikae barabarani ili niokoe taifa. Nimesimamisha gari, zimefanya mkururu kama gari 10 hivi. Kuna jamaa katoka na Vespa huko, moto chini. Kufika hapa hakusimama lolote. Pana watoto na wakatisha hivi. Swala lile lilitutia hasira. Tulitaka kupiga Vespa moto, lakini tukaona bora tutumie usamaria mema, Vespa amepelekwa mazizini. Kwa hiyo tunaomba kama sisi ni wananchi wa eneo hili la skuli ya Kisauni, wao waheshimiwa watusaidie, watuwekee matuta, kwa sababu madereva kwanza hawajali. Kuna wengine ukiwasimamisha akwambia ondoka hapa usipotezee muda. Kwa kwetu sisi inatukera. Kwa maana hiyo sasa hivi tunatoa warning kwa dereva aina yoyote atakayekuja akafanya ajali hapa, gari tunachoma moto. Serikali itachukua uamuzi mbele kwa mbele, kwa sababu itakuwa hatuna tena jinsia yoyote ya kustahimili katika roho yetu. Ile hali ilibadilika kwa sababu alitoboka kama hapa, kana mwagika damu za kwenye kichwa. Unajua damu zimwagika kwenye kichwa akapoteza fahamu. Ina maana katika sisi tuliokuwepo wengi tulifikiri yule mtoto ndo kashakufa. Ushafahamu? Sisi tuliokuwepo pale katika ile tukio ambalo mimi ndo nilikuwa nimechukua bendera nimesimamisha. Nimemwokota yule mtoto, nilimuona ile mikono yake haizunguki wala hafanyi lolote. Tunamwona huyu kashapiga saluti tayari.
Lakini kumbe kapaza tu yule mtoto. Akachukuliwa akapelekwa hospitali, wakamhudumia, alipomaliza akarejeshwa nyumbani kwao. Kurejeshwa ikabidi ile damu ikaanza kufumuka tena upya. Ndo akatokeza yule mwanasha nasikia akaenda kwao. Lakini ndo mpaka sasa hivi sijapata habari nyingine yoyote.
Sambamba na hayo, Zenj TV Online iliweza kumtafuta sheha wa shehia ya Kisauni. Anazungumziaje tukio hilo la mtoto huyo aliyepata ajali?
Katika hao watoto waliopata ajali, bana hapa kumetokezea ajali eneo la skuli, mtoto wa nasari amegongwa na pikipiki. Kwanza niambia pikipiki, lakini kufika pale nikakuta ajali ni ya Vespa. Karibuni naweza kusema ni uzembe wa dereva, kwa sababu tayari kijana yule ambaye tumemweka pale makusudi kwa kuwasaidia watoto wakati wanaotoka skuli na kuingia, kuwakatisha barabara ili kwenda majumbani au ni kuingia skuli. Ameshaingia na ameweka bendera juu ya kuonyesha kwa watoto wanakata njia, na baadhi ya gari ambazo zilikuwa zinatembea na katika barabara zilikuwa tayari zimesimama, kwa taarifa niliyoipata. Sasa yule kijana yeye alikuwa anatoka eneo la mjini kuelekea shamba. Kufika pale kuziona gari nyingine zimesimama, hakutaka kujua chochote, yeye alipita wakati watoto wale yule amesharuhusu wakate. Kwanza madereva kwa ujumla tuwe na hadhari kubwa sana, kwa sababu lile eneo sasa hivi ukweli lina changamoto kubwa, na kikubwa kinachosikitisha baadhi ya madereva hata kauli zao zinakuwa sio nzuri kwa yule kijana ambaye anawakatisha watoto. Wanathubutu kusema tupishe, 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 tupite, sisi tuna kazi zetu. Wale watoto wengine ni wadogo maskini, wanakata njia pale kwa kuwahi skuli au kuwahi majumbani, na tumeweka mtu makusudi awasaidie wale watoto, na amekubali kijana kuwasaidia. Sasa kama wewe ni dereva, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mzee au binadamu, unafika kumwambia yule kijana ondoka pembeni, sisi tupite, inakuwa si kitu cha ungwana kinachoendelea.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kupitia YouTube chaneli yetu Neema Bunduki. Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.